I was requested by the President of the United States to provide Kenya security diplomacy to support Haiti. I'm very proud that even the President Trump with the new administration support Kenya's mission in Haiti. Ni katika ripoti fupi iliyonukuliwa na chanzo cha kuaminika cha Kenyans.co.ke mnamo tarehe 26 mwezi Januari. Nazo juhudi za Rais William Ruto za kutafuta uungwaji mkono na kuleta pamoja maeneo mbalimbali ya taifa huenda zikasitishwa na cheche za maneno ya naibu rais wa zamani. Karibu hapa NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya kuna katika kupasha ripoti za aina hii. Mapema siku ya leo huenda ripoti za kuhuzunisha zilimfikia Rais William Ruto akiwa katika ziara ya maendeleo katika kaunti ya Mandera na kaunti ya Wajir na pia kitengo cha polisi ambao wako katika ziara ya kudumisha amani katika taifa la HAITI. US freeze funding for Kenya lead security mission in Haiti. Vyanzo vya kuaminika zinaarifu ya kwamba Rais wa Marekani Donald Trump ametoa amri ya kusitisha ufadhili wa takriban bilioni 1.7 kwa kikosi cha polisi wa Kenya wanaotoa ulinzi wa amani kwenye taifa la HAITI. Hii inajiri chini ya wiki 2 baada ya Rais William Ruto kuhakikishia Wakenya na kikosi hiki kwa jumla ya kwamba amekuwa na mawasiliano na Trump na ni jambo la kujivunia kwa kuwa Trump anaunga mkono juhudi za polisi wa Kenya za kuleta amani. Swali ni je, iwapo utawala wa Trump unaunga mkono ujumbe wa kulinda amani katika taifa la HAITI, ni kwa nini basi amesitisha ufadhili wake? Na ni kwa nini ujumbe wa Rais William Ruto wa tarehe 26 unaonekana ni tofauti na wake Trump wa siku ya leo? Ambaye ni mwaminifu kwa nani ni nani? Kwingineko, Rais William Ruto anaonekana kutishiwa na cheche za maneno ya naibu rais wa zamani Rigathi GACHAGUA. Ningependa usikilize haya.
If you want a semblance of a competition, look for an agenda. Leave division. Division will not get you. Mpango yao yote ni vile watagawanya Wakenya. Kama hawasemi mambo ya ukabila, wanasema mambo ya sijui dini. Kama hawasemi mambo ya dini, wanasema sijui nani wa kutoka mlima, nani wa kutoka bonde, nani wa kutoka bara, nani wa kutoka ziwa, nani wa kutoka wapi. Kama hawafanyi hiyo, wanasema nani ako na kazi, nani hana kazi, nani ako na payslip, nani hana payslip.
Ni maneno yake Rais William Ruto ambayo kulingana na hali ya kisiasa hapa nchini kwa hakika anaelekeza kwake Rigathi GACHAGUA. Hii inajiri masaa machache baada ya Rigathi GACHAGUA kutoa wito kwa jamii ya Luhya kuungana na wenyeji wa eneo lake la mlima ili kuunda serikali. Swali ni je, Rais William Ruto yuko katika ziara ya maendeleo kaskazini mashariki mwa nchi ama yuko katika juhudi za kujitafutia uungwaji mkono? Nijuze maoni yako kisha ukumbuke kubonyeza alama ya kusubscribe.